Suluhu.
Sasa unajua mimi sielewi matatizo.
Huyu mwacheni hapa, nitamhudumia, lakini suluhu mnalo nyinyi watu wawili.
Tafadhali mganga, tafadhali mganga.
Huku pona atapona, hapa amefika.
Ng'ang'ana kadri ya uwezo wako. Sisi tunaenda ng'ang'ana kadri ya uwezo wako.
Kupona atapona tu, lakini suluhu mnalo nyinyi. Tamaa.
Mjomba.
Wanataka kumaliza.
Tafadhali mganga. Twende zetu mjomba basi.
Tamaa tu wanataka kuwa.
Hivi mjomba, alilongea yule mganga, wewe umeelewa vipi ya kwamba kati ya sisi watu wawili tatizo tunalo sisi? Wewe umemwelewa?
Unajua hii mjomba, mimi pia imenikaa njia panda hii. Sasa kama tatizo tunalo sisi kivipi na kwa nini hajatuambia kivipi?
Kwani sisi wagonjwa? Yule mganga sio mnafiki. Unajua amenichanganya.
Yaani inafaa tufikirie kwa kina zaidi na tumuulize sisi kivipi, na inabidi atuelezee kwa undani zaidi. Hii haiwezekani mjomba.
Tena tuelezee kweli kwa sababu sasa mjomba, hivi yeye alikuwa anamaanisha nini hasa kusema tatizo ni mimi na wewe?
Raundi nyingine tukirudi inabidi atuelezee hili ni kwa nini na kwa nini aseme hivi.
Kama mjomba unafahamu kitu.
Mimi hamna ninachokifahamu hapo. Mimi pia niko nje ya pazia kama wewe. Hapa cha kufanya tukirudi kwa mganga next time ndo tujue kila kitu mjomba.
Ni hivyo tayari.
Basi sawa mjomba, acha mimi nikuwahi, nikuache niwahi nyumbani.
Sawa mjomba, basi baadaye nitakuja huko.
Sawa mjomba.
Haya, karibu basi mjomba.
Sawa.
Haya.
Barua, hivi uko na uhakika yule kijana ulioniambia atakuwa tayari na haya mandhari yetu?
Ndio, na uhakika juu ya hilo mkuu.
Barua, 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 Barua. Tambua fika, hiki sio chama tu, ni maisha. Na hapa hatuangalii watu wa kizembezembe. Ona mandhari haya. Hivi unafikiria inakuja rahisi? Usifikirie hapa tunacheza mchezo wa lele mama. Tuna deal na maisha. This is life bro. Kwa hivyo kuwa serious unapofanya kazi zako, sawa?
Ndio bosi, nitakuwa makini juu ya hilo.
Si makini tu. Unapofanya kitu, unafanya kitu with passion.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitalitilia mkazo swala hilo.
Na si mkazo tu. Hakikisha kijana wako anakuwa makini kabisa. Watu washupavu, watu ambao wanagonga chuma, sio watu tu hivi hivi wa kizembezembe. Sawa bana?
Ndiyo mkuu,
Barua, mimi nakuaminia baba, usiniangushe katika hili.
nitajitahidi na nakuahidi atajitahidi pia.
This is life. Every time when you start to begin, some challenges they should be faced.
Mjomba bwela, kulia bado haisaidii, kulia bado natoa tu muda mwingi, ili hali hapa bado kuna tatizo lingine. Mungu alidai umesahau kilicho nyuma ya pazia. Kuna mjomba wangu kipenzi moja sasa yuko kule mganga kule, yule pia anataka msaada kutoka kwetu sisi, tofauti na kwamba pia tumemzika dada yangu jana tu aliyekufa bila sababu. Itabidi mwanangu Kindege, itabidi ushirikiane pia na majirani
Banamba, wewe ndio jirani uliyebaki hapa, na ni jirani wa karibu sana. Basi tungeomba ushirikiano kwako. Hii hali ni ngumu sana. Mjomba Bwela, ningeomba ufute machozi mwanzo ili tukabiliane na hili swala la mjomba Bonge. Mjomba Bonge sasa toka jana hatujui endelea vipi kwa kule kwa mganga, hatujui kama alipata matibabu au la. Wewe ndio nakujua mjomba, sikujui. Basi ningeomba tujitayarishe tukamwangalie yule mjomba Bonge. Ni tatizo, mbona sisi tu, mbona sisi tu mjomba, jana tu tufike kule.
Mjomba, siwezi ruhusu mkubwa wangu Bonge apotee hivi nikiangalia. Barua, mbona huko? Alafu sitoshe wajua nakulaumu sana wewe. Yaani katika msiba wa mamangu wewe ni kutofika kweli? Ah, angalia. Nani mamangu amekufa. Sasa mkubwa wangu sasa hii Bonge sasa hii hoi taabani sasa sijui naanzia wapi. Ah, sawa, niambie umenitia nini sasa?
Bwela, pole kwa mimi kukosa kufika kwa msiba wa mama yako. Kuna shughuli kiasi za hapa na pale zilifaa kuwa sawa, na mimi mwenyewe ndo nilikuwa napaswa niziweke sawa. Kwa hiyo kuhusiana na hilo nitakwambia pole.
Hata kama sawa, acha tufanye tayari imepita. Ah, niambie umenitia nini? Alafu mbona mazingira haya?
Usijali juu ya mwito huu Bwela, katika haya maisha kuna wengine wanastahili kuondoka na wengine waweze kuishi kwa amani na furaha katika ulimwengu huu.
Unamaanisha nini Barua?
Bwela, tukutane kwangu.
Sijakuelewa Barua. Barua. Una vipi huyu? Ah, yaani kila kukicha ni majanga tu. Wewe ba
Zindegi. Zindegi. Haye. Zindegi. Haye. Tekum. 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 Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji.
Salama salama. Kwema.
Mbona hivyo masikitiko tena, kuna nini?
Hapana.
Sikitiko tu ya bure. Nafikiria kuna mjomba wangu Bonge. Huyo rafiki yenu Bonge.
Oh, yule Bonge
Ananumisha kichwa sana. Hali yake inazidi kuwa mbaya.
Ah,
Kila siku mambo yanabadilika, kila siku mambo yanabadilika.
Vipi yani?
Mjomba zangu, mimi acha nifike hapo nyumbani nione cha kufanya kitu gani, kwa sababu hii hali ndio inanikosesha imani kabisa, inanikosesha nguvu kabisa.
Sawa mjomba.
Sawa, mimi acha nifike hapo nyumbani.
Ah, sawa, haina shida, salimie.
Ah, sawa.
Hata sielewi. Kila siku mwanangu kisanga, juzi tu mazishi tu hapo hivi. Sasa hivi ndio huyo Bonge naye ni mgonjwa.
Ah, matatizo yanataka kuja kuisha lini?
Hodi. Hodi. Mjomba. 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 Nenda wapi huyu naye? Mimi nakuita huku na huitiki, kumbe tuko hapa. Una nini mjomba?
Siko sawa tu mjomba.
Bado afikiria yale yale, yaliisha. Kama ni kumzika tulimzika, surudi sawa. Mjomba nini mjomba? Ah. Mjomba ana tatizo vingi. Rudi sawa mjomba, tushughulikie na hili swala lingine la mjomba Bonge.
Sawa mjomba. Niambie vipi huko? Uko sawa mjomba.
Hebu ondoa hizo fikra. Tuangalie hivi. Ukiwa hivyo mjomba, na wewe ndio mwenzangu wa kupanga na wewe. Njoo hapa. Mimi unajua kusimama sana siwezi mjomba. Sasa mjomba, mimi nimekuja hapa kujadili hili swala.
Swala gani hilo mjomba?
La Bonge.
Ah, oh. Mwanzo nipatie taarifa kamili, vipi huko?
Vipi huko vipi? Na hali ya Bonge ni hali ya Bonge, ni ile unayojua.
Alafu unajua mjomba, mimi bado natatizika sababu ule mtibabu bado hajatuambia sisi shida ni sisi kivipi.
Mimi naona yule kuna kitu anajua lakini anaogopa kutuambia.
Sasa basi satuambie. Sasa yeye kila siku tu matatizo mnayo nyinyi, matatizo ni nyinyi. Sasa
Alafu mtu anazidi kuumia kule.
Sasa tuseme sasa mkubwa wangu yuko katika ile hali. Tayari ni sasa mimi nabaki na nani sasa?
Ndio maana nakwambia ondoa mawazo tujue tunafanya nini. Mjomba, mimi nimekuja hapa tujadili hili swala, lakini naona pia wewe nawe limekuchanganya kama mimi nilivyonichanganya.
Mganga mimi simuelewi mjomba.
Sasa fanya hivi. Mimi narudi nyumbani pale. Lakini hapa nakusubiri twende kule tukaone, tukaongee na yule mganga tujue tunafanyaje ili yule jamaa apate afueni naye. Bonge anaumia sana.
Sawa mjomba.
Sawa basi mjomba.
Sawa mjomba, maana hapa hata hakupikwi mjomba.
Acha ondoa mawazo.
Zindegi. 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 Tekum, tekum, tekum. Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji. Aya Guruji.
Nafurahi kupata vijana ambao ni vijana wakakamavu. Damu inaendelea kupungua, utahitaji uangalie utendakazi wako wa damu. Hakikisha macho yako yanakuonea vizuri. Hii ni kazi, kwenye kazi hakuna masiara.
Sawa bosi, nimekuelewa.
My friend.
Naam boss.
Tatizo lako una shobo nyingi sana.
Hapana boss.
Mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani boss.
Kwa nini hajafika Kilingeni?
Uko na udhuru kiasi boss.
Hiyo udhuru wenye unaniambia alifaa atutotolee. Kwa hiyo nakupatia siku mbili. Ndani ya siku mbili hakikisha hilo jukumu huo umeshatengeneza mazingira yake. Unielewa?
Nimekuelewa mkuu.
My boy.
Yes boss.
Nakuona mimi. Nimekumwilika na nikakutazama na nikakuona mara ya pili. Hakikisha unifelishi. Hakikisha show ndio inatufanya sisi tunaishi. Show si shobo. Show ni show. Tengeneza mambo yawe mambo.
Sawa boss, nitajitahidi kufanya kazi.
My friend.
Yes boss Big.
Wewe ni jasiri. Wewe unajua kutumia akili. Cheza ramani iwe ramani.
Sawa sawa boss, haina shida kuhusu hilo nitafanikisha.
Hakikisha kila kitu kinaenda katika jinsi tulivyopanga. Sawa?
Ndio boss.
Damu kwa wingi, watoto kwa wingi, wajawazito kwa wingi. Sawa?
Ndio mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Samahani bosi.
Bila samahani.
Mara kwanza uliniambia nitekeleze kafara ya hali ya juu zaidi, nikakuelewa. Mara pili ukaja ukaniambia nitekeleze kafara ya wanafunzi. Nilivyoingia kwa gari, gari lilidondoka chini nikawa wanafunzi, na bado mafanikio yangu ipo chini sana. Hilo ulichukulia vipi bosi wangu? Waniacha njia panda, sikuelewi. Waniweka vipi? Niko chini kwenye mafanikio.
Mimi ndio Bigi. Lazima Bigi aitwe Bigi. Usiku wa manane, sali ukitaja jina langu mara tatu, kitakachotokea hayo ndiyo mafanikio yako. Sawa?
Sawa mkuu.
Na yeyote mwenye tatizo lolote, ikifika usiku wa manane, hakikisha umeamka, taja jina langu mara tatu na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Sawa sawa.
Rafiki yangu, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mbona sikukuona mazishini shoga yangu?
Mazishi ya wapi tena?
Si amake Bonge.
Basi sijui lolote mimi.
Mazishi watu wote kijiji kizima watu walihudhuria. Wewe tu ndo hukuenda.
Basi mimi najua nini? Sijui lolote.
Tena basi lengine Bonge yuko kwa mtibabu huko, nakwambia yani haezi hapo alipo. Haezi kusimama, haezi kuketi.
Basi mapya kwangu hayo.
Ile familia sijui hata ina nini, sijui ina mkosi gani ile familia. Mamake hivyo hivyo tu ghafla tu akaenda. Huyo Bonge huyo. Hey. Nakwambia ile familia hata sijui.
Basi poleni.
Asante, tulipoa sisi tayari. Tusubiri huyo Bonge huyo sijui naye ataikuwa wapi. Sio tafuta mamake sijui. Lakini simuombe hivyo.
Haya.
Uko hapo.
Welcome Bwela. Usiogope.
Hapa niko wapi? Mbona sipaelewi? Ni wapi hapa?
Usiogope Bwela. Karibu. Karibu kwenye mafanikio. Karibia Bwela. Karibu. Usiogope. Usiogope Bwela. Karibu. Hawa ndio ndugu zako. Hapa ni kama nyumbani. Hawa wote unaowaona hapa, miliki zao zote zinatokana na hapa. Kila kitu tunachokitaka katika huu ulimwengu kiko chini ya miguu yetu. Hakuna linaloshindikana hapa. Karibu Bwela. Acha wasiwasi, acha kusuasua. Hapa umefika, umefika nyumbani, nyumbani kwa mkuu Bigi. Ukisikia Bigi, Bigi ndio mimi. Sindegi.